Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Leo na Mungu ambacho kinapatikana kila siku asubuhi. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021. Tuna somo linalosema maisha mapya. Ndiyo. Katika somo hili fungu kuu liko katika kitabu cha Mathayo 13 na mstari wa 33, anasema, akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaistiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Hey, kumbuka mpendwa msikilizaji na mtazamaji, somo letu la leo linasema maisha mapya. Sio makuukuu. Katika somo hili tutajifunza mambo makubwa matatu. Kwanza, kazi ya Roho Mtakatifu katika moyo wa mwanadamu. Mbili, badiliko la moyo humaanisha badiliko lote la mwanadamu kwa ujumla. Na mwisho, kazi yetu ya kwanza ipo katika mioyo yetu wenyewe. Kazi yetu iko katika mioyo yetu wenyewe. Ninayekuletea kipindi hiki cha Leo na Mungu, kipindi cha asubuhi, ni Mchungaji Bunga Edward Dettu, mchungaji wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Hebu kabla hatujaweza kuendelea, tuweze kumshukuru Mungu kwa ombi. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya asubuhi tulivu kama hii. Umetupatia fursa ya kuona mwanga wa jua wa siku ya leo. Hebu Baba, tunapoanza na wewe, na wewe Baba utubariki. Mbariki msikilizaji na mtazamaji mahali popote alipo, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Pendwa mtazamaji, kama nilivyosema, tutaangalia mambo makubwa matatu katika somo letu hili la maisha mapya. Ndiyo. Kazi ya Roho Mtakatifu katika moyo wa mwanadamu. Chachu inapotiwa katika chakula inapenya kila sehemu hadi badiliko linapotokea kote. Ndivyo ilivyo kazi ya Roho Mtakatifu katika moyo wa mwanadamu. Ukweli unapopokelewa na kuaminiwa huanzisha sheria mpya. Ndiyo. Yaani ukweli unapopokelewa na kuaminiwa unaanzisha sheria mpya, kanuni mpya ya utendaji katika maisha. Kiwango kipya cha tabia huanzishwa, maisha ya Kikristo. Wale ambao hupokea kweli humtegemea Kristo, nao hupokea nguvu nyingi zaidi na nuru kubwa zaidi. Kila siku huondoa mioyoni mwao ubatili, ubinafsi na kujihesabia haki wenyewe. Na hayo ndiyo kuanzisha maisha mapya. Ubinafsi unatoka, kujihesabia haki unaondoka, ubatili unaondoka. Wanavyompokea Roho Mtakatifu, nuru huangaza toka kwa wale kutoka kwao miale angavu na dhahiri. Kuna kufanywa upya akili na moyo wote, kama ambavyo chachu inavyowekwa katika chakula huchachua chakula chote, ndivyo chachu ya kweli ilivyo ikitiwa moyoni. Itasharabu, itaambukiza sifa zote za roho, mwili na moyo, maisha mapya. Yeye inafananishwa na chachu inapowekwa kwenye chakula, chakula chote kinachachuka. Na kadhalika, Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya moyo wa mwanadamu, maisha yote yanabadilishwa kwa ujumla wake, hayabadilishwi nusu nusu. Hilo ni jambo la muhimu sana, kamata mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Lakini badiliko la moyo humaanisha badiliko lote la mwanadamu kwa ujumla. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hii ni Yohana 3 mstari wa 3. Hili badiliko la moyo halionekani kwa kuwa ni kazi inayotendeka ndani, nayo bado inaonekana kwa kuwa hufanya kazi kwa nje tokea ndani. Hili badiliko linaanzia ndani, linatoka nje na linakumba ujumla wake. Kazi yetu ya kwanza ipo katika mioyo yetu wenyewe. Hili nalo kamata. Yaani kazi ya kufanyia kazi sisi wenyewe inaanzia hapa kwenye mioyo yetu wenyewe. Kanuni za kweli za matengenezo ni lazima zifanyiwe kazi. Moyo ni lazima uongolewe na kutakaswa, vinginevyo hatuna muunganiko na Kristo. Wakati mioyo yetu inapogawanyika, hatutafanywa kamwe tufae kwa kuwa wenye manufaa katika maisha haya na maisha yajayo. Ndiyo. Kama viumbe wenye utambuzi, tunapaswa kukaa chini na kutafakari kama kweli tunautafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kitu cha pekee kabisa tunachoweza kufanya ni kufikiri kwa makini na kwa wazi ikiwa tunatamani kuweka bidii inayohitajika kupata tumaini la Kikristo na kujipatia mbingu ya Kikristo. Ikiwa kwa neema ya Kristo tunaamua kufanya hivyo, swali linakuwa ni kitu gani nilicho nacho kinachopaswa kukiondoa maishani mwangu ili kwamba nisijikwae? Hilo linabaki ni swali la pekee sana. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninapomaliza somo hili la maisha mapya, niseme mambo machache haya kwamba kazi ya Roho Mtakatifu katika moyo wa mwanadamu inafananishwa na chachu inapotiwa katika chakula. Inapenya kila sehemu hadi badiliko linapotokea kote. Ndivyo ilivyo kazi ya Roho Mtakatifu katika moyo wa mwanadamu. Badiliko la moyo humaanisha badiliko lote la mwanadamu kwa ujumla. Ndiyo. Yesu akajibu akamwambia, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hiyo ni Yohana 3 mstari wa 3. Kazi yetu ya kwanza ipo katika mioyo yetu wenyewe. Ndani ya moyo ndipo palipo na makao makuu ya dhambi. Yaani makao makuu ya dhambi yako hapa. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya kuifanyia kazi ni kung'oa dhambi iliyoko hapa. Hapo ndipo utakuwa umefanya kazi ya nguvu. Kazi ya kwanza ianze moyoni. Moyo usafishwe na Yesu afanye makao ndani ya moyo wako. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, ninapomaliza somo hili, hebu nitoe wito ya kwamba tufanye bidii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kumruhusu Roho mwema aingie ndani ya mioyo yetu, atubadilishe tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, somo letu limeishia hapo kwa siku ya leo. Mungu akubariki. Tuweze kuomba. Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa asubuhi ya leo. Watu wako wanaotawanyika kwenda sehemu mbalimbali, wengine wasafiri, safiri pamoja nao. Wengine wakulima, kalime pamoja nao. Wengine ni wafugaji, kachunge pamoja nao. Wengine ni wafanyakazi, kafanye kazi pamoja nao. Wengine ni walimu, kafundishe pamoja nao. Wengine ni wanafunzi, kawasomeshe we mwenyewe. Wengine wajasiriamali, kawapatie mapato kwa njia za haki. Asante Mungu, tunaomba na kujiweka kwako katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Kwa heri mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tuonane tena siku nyingine ya kesho inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia.
Thanks for watching SAVP TV.